Wizara ya Afya imethibitisha kuwepo nchini kwa aina ya virusi vya COVID-19 kutoka India. Hii ikitoka kwa watu watano wenye asili ya Kihindi waliokuwa mjini Kisumu. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya bado inaendelea na mazungumzo kuhusu kupokea shehena nyingine ya chanjo ya AstraZeneca kwa haraka, kama anavyotuarifu Raquel Muigai.
Ni siku nne tu tangu Rais Uhuru Kenyatta kulegeza mikakati ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Na sasa Wakenya wameonywa kuhusu mgeni ambaye kwa kiasi fulani alihofiwa iwapo angewasili humu nchini.
Regarding the mutant, the double mutant or the Indian variant, yes, this variant has been picked in Kenya. And because of global connectivity, it is just a question of time.
Hilo likigunduliwa kutoka kwa watu watano wa asili ya Kihindi ambao walikuwa wakifanya kazi mashariki mwa kaunti ya Kisumu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, watano hao ni wafanyakazi katika kiwanda cha kutengeza mbolea huko Kibos, Kisumu.
We have gone ahead together with the Kisumu County Health Team to do contact tracing and essentially ring fence that area, especially for local transmission from these initial primary contacts.
Huku wizara hiyo ikisubiria ripoti kuhusu uchunguzi wa virusi hivi kutoka KEMRI Kisumu, ripoti sawa inasubiriwa kutoka KEMRI Wellcome Trust Kilifi, ambapo sampuli za watu 18 waliowasili nchini kutoka India ziliwasilishwa baada ya watu hao kupatikana na virusi vya COVID-19.
With respect to those who turned positive, the protocols and procedures are that they are isolated, quarantined for the required period of time.
Aina hiyo ya virusi vya COVID-19 nchini India inayojulikana kama double mutant, kutokana na kuwa na mabadiliko mawili tofauti ya virusi hivyo, imesababisha hali inayoshuhudiwa hivi sasa nchini India. Aina hiyo ikisemekana kubadilisha maumbile ya virusi hivyo na kuambukizwa kwa urahisi, huku ikihofiwa kutolemazwa na chanjo ya COVID-19.
And our call to the counties is that the Lord has been merciful. We have this respite period when the numbers are going down. Let's use this opportunity to be able to strengthen our capacity in preparation for a potential wave that will come thereafter.
Kwa sasa Kenya inategemea kuendeleza shughuli ya kuwapa chanjo Wakenya wengi. Ni watu 545,900 ambao wamepata chanjo ya AstraZeneca kufikia sasa.
Hoping that the situation in India stabilizes, then we are looking at the end of May to when we shall get the second consignment of our vaccines.
Shilingi bilioni 7 pia imetolewa na hazina ya Kenya kwa mwaka ujao wa kifedha kusaidia Wizara ya Afya kununua chanjo za Pfizer na Johnson and Johnson. Leo hii watu 489 pekee wakiambukizwa ugonjwa huo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.